Ni Disemba 27 mwaka 2018 ambapo tunakutana tena hapa AYO TV na millardayo.com katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti. Lakini kwa siku ya leo Jumatano, AYO TV na millardayo.com tunaomba radhi kwa kuchelewa kuleta magazeti kwa muda muafaka kama ambao umezoeleka kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini kama kawaida hatukosi kuwaletea habari hizi na tuko hapa kwa ajili hivyo hivyo kuwaletea habari hizi kupitia magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Karibuni sana kwa ajili ya kupata habari hizi. Hatuko peke yetu, tupo na Vodacom, ambao Vodacom wanakuambia kwa sasa hivi unaweza kupata tuzo pointi pale tu ambapo unapofanya malipo yako na M-Pesa. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama reli, kisha unachagua unafuata maelekezo mbalimbali ambapo mpaka unavuna pointi mbalimbali, ambapo kupitia pointi hizo sasa unaweza kujinunulia muda wa maongezi, lakini vile vile kujinunulia vifurushi mbalimbali, ambapo vifurushi hivyo unaweza kuingia katika mitandao ya kijamii na kuperuzi, lakini kubwa zaidi kupitia tuzo hizo sasa unaweza kuzibadilisha kuwa pesa. Nenda katika wakala wa M-Pesa na muonyeshe tuzo zako pointi ambazo umezivuna kupitia kufanya malipo na M-Pesa. Vodacom jana furahisha, upo tayari? Ninaanza na magazeti ya Hard News na leo ninaanza na Mtanzania kupitia ukurasa wake mbele, habari ambayo imepewa kipaumbele inasema saa 13 zilivyookoa uhai wa mapacha, ni wale wa Kagera waliopelekwa nchini Saudi Arabia. Daktari MNH asimulia maisha yao baada ya upasuaji. Hii ni habari kubwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Vile vile kuna habari inayosema kwamba Masha atoa neno ndege za Fastjet kuzuiwa. Hii habari nyingine pia ikiendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kigogo mwendo kasi wenzake waachiwa kwa dhamana. Habari hii utaendelea kusoma kupitia ukurasa wa 3. Arasindi kilo jino kwa jino na mafataki. Lakini pia kuna habari picha inasema ubatizo Padri Flowin Milanzi wa kanisa Katoliki la Mama wa Mwokozi Sinza, Dar es Salaam akimbatiza mmoja wa watoto wakati wa misa ya ubatizo katika kusherehekea sikukuu ya Krismasi jana. Ni habari picha kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile kunayo habari ya michezo inayosema kwamba Man City ni bora kuliko msimu uliopita. Pata nakala ya gazeti hili la Mtanzania kwa siku ya leo kwa habari zake mbalimbali kupitia ukurasa wake mbele kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Sasa tuangalie habari za michezo na burudani ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania zinazosema kwamba Simba bye bye kombe la Azam. Habari hii ikiwa imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Mtanzania kama inavyoonekana hapo. Lakini vile vile Mwinyi Zahera aiwai Mbeya City, P Diddy awaanika watoto. Pata nakala ya gazeti hili la Mtanzania kwa habari zote basi hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Vile vile tunalo gazeti la Mwananchi. Gazeti hili limeandika Lissu asema niko tayari kugombea uraisi, asema ataanza mwaka mpya akiwa hana vyuma, kuanza ziara Ulaya, kuelezea kilichomtokea siasa za Tanzania. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Vile vile kunayo habari nyingine inayosema kwamba Masha alia na serikali ndege zake za Fastjet kuzuiwa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Kafu Lipumba wamvaa tena Maalim Seif. Hii ikiwa ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini kuna habari inasema mwili wa Kapange watimiza siku 206 mochwari Mbeya. Habari nyingine hiyo pia kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Kuna habari mbalimbali, makala vile vile kupitia ukurasa huu wa mbele ambazo zinaendelea kupitia kurasa mbalimbali za ndani mwa gazeti la Mwananchi. Pata nakala ya gazeti hili basi kwa habari zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi, kama kawaida ni habari za michezo zinazosema kwamba mastaa kibao ligi kuu wamaliza mwaka vibaya. Lakini vile vile Mashujaa FC yawa shujaa kwa Simba, Azam TV yaja na the Emirates FA Cup. Ni habari nyingine pia ya michezo kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwananchi. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili basi kwa habari zote hizo kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo limeandika ATCL yampa JPM majina ya vigogo, ni wale alioagiza wakatwe mishahara wakihusishwa na hujuma za tiketi. Hii habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Vile vile kuna habari inayosema kwamba ajinyonga hadi kufa kwa kuchoka kusumbua familia. Habari nyingine hii inapatikana kwa juu zaidi hapa, imeandikwa kwa juu, inaendelea katika ukurasa wa gazeti la Nipashe. Vile vile wakimbia kijiji hofu kamata ya kukosa vyoo. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. SSRA yaita wadau uboreshaji wa mafao. Hii ikiwa ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Lakini vile vile kuna habari mbalimbali kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe zinazosema Simu ya Zitto polisi miezi 14, abuni ramani kuepuka mafuriko ya Jangwani. Lakini pia habari ya michezo inasema Yanga Azam FC hapatoshi Zanzibar. Pata nakala ya gazeti hili basi kwa habari mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe vile vile habari za michezo kwa siku ya leo za kitaifa na kimataifa zinasema Simba out kombe la FA, mabosi watofautiana kuhusu uamuzi wa kumsajili Balwa. Vile vile Yanga Azam FC hapatoshi Zanzibar, Juve yajitosa kumwania Lukaku. Pata nakala ya gazeti hili la Nipashe kwa siku ya leo Jumatano kwa habari mbalimbali zinazopatikana kupitia ukurasa wa mbele na wa nyuma kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tanzania Daima, sauti ya watu, vile vile limeandika Mbowe atuma ujumbe mzito kutoka Segerea, mbunge Esther Matiko naye afunguka. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile kuna habari inayosema kontena la Jokate kupigwa mnada, limesheheni nywele bandia, yamo pia makontena klabu ya Simba, TRA yatoa siku 30. Habari nyingine hiyo ambayo imepewa kipaumbele kupitia ukurasa huu mbele ya gazeti hili la Tanzania Daima, na habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Habari nyingine mbalimbali zinasema hali ya mbunge Kunti, familia yake imarika, wakimbia kijiji kwa kukosa vyoo. Vile vile stendi ya Mbezi inavyogeuzwa soko usiku kama uwanja wa fisi. Lakini habari ya michezo inasema hawa Mashujaa FC vipi? Pata nakala ya gazeti la Tanzania Daima basi kwa habari hizi zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima, habari za michezo na burudani kwa siku ya leo zinasema kwamba hawa Mashujaa FC vipi? Hii ni habari ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa nyuma. Lakini Simba Yanga za kuepana Mapinduzi Cup 2019, mabao ya Alikiba yasubiriwa TPL. Lakini pia Jokate atoa neno tuzo za SZIFF. Ni habari hizo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzania Daima. Uhuru Kweli Daima limeandika balaa jipya kibano fedha utakatishaji wa husika kazi wanayo, baadhi warudisha mamilioni serikalini ndani ya mwezi mmoja. DPP asema mwendo mzuri wa kaidi kukiona. Hii ikiwa ni habari kubwa ambayo imewekwa kipaumbele na gazeti la Uhuru, inaendelea kupitia ukurasa ndani wa gazeti hili. Pia maisha halisi ya Sultan Suleiman nje ya tamthilia ya Sultan Azam TV. Maandamano yaliyowahi kumponza akala kibano mbele ya Rais Ikulu. Habari hii pia inapatikana kupitia ukurasa 29. Nguvu ya buku 10 kuelekea mwaka mpya, acha kabisa. Kwa daa ukigawa vizuri unapata hadi pilau la watu wanne. Ni habari hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile kuna habari inayosema kwamba uzinduzi wa upanuzi barabara Kimara Kibaha kuwa njia 8 na ujenzi daraja jipya la Salenda. Pata nakala ya gazeti la Uhuru kwa habari hizi kupitia ukurasa wake mbele kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru vile vile habari za michezo kwa siku ya leo zinasema kwamba Zahera yametimia Yanga, lakini vile vile mambo ya Christmas, pambano msondo Sikinde, mashabiki waishia getini, Kagere Jan Kicheko Simba yatolewa FA. Pata nakala ya gazeti la Uhuru basi kwa habari hizi za michezo kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi. Tunaingia sasa katika magazeti ya michezo na tunalo gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Gazeti limeandika jeuri ya Zahera ni kakolanya tu, lakini vile vile Balwa aiingiza Simba vitani, ana vikwazo viwili tu, magori afunguka yote. Habari kubwa hiyo ambayo imepewa kipaumbele na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Vile vile kuna habari inasema kocha wa Simba asema hata Mazembe waje, lakini Shishimbi Dante ni majanga Yanga. He master hawa ndio chanzo cha kutimuliwa. Ni habari nyingine hiyo pia ya michezo ya kimataifa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti vile vile habari za michezo za kimataifa zinasema kwamba nakuja Neymar hakauki kupiga simu Baka. Lakini habari hii inaendelea kwa kusema kwamba Messi amekuwa akihaa kuhakikisha Neymar anarejea tena Nou Camp, lakini kuendeleza makali ya safu yao ya MCN. Pia kuna tetesi za mastaa majuzi zinazosema kwamba Juventus Turin yampigia hesabu kali Ramsey. Ni habari nyingine pia ya mchezo hiyo kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Basi kwa siku ya leo tumefikia tamati katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa AYO TV na millardayo.com. Kaa karibu na sisi kwa habari zetu mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Vile vile usisahau kuingia katika website yetu ya millardayo.com na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.